Ndugu zangu, niwashukuru pia wadau wa sekta hii kwa mwitikio mkubwa wa kuhudhuria tukio hili. Nilipoingia nilidhani nitakuta watu nusu ya walokuwepo, lakini nilipoingia nikakuta hey, ukumbi umejaa. Kwa nawashukuru pia, na hii inaonyesha kwamba sekta hii sasa ina mshikamano na mnafanya kazi kwa pamoja. Nimefurahishwa na ushiriki mpana wa wadau mbalimbali wa sekta binafsi pia, asasi na jumuiya mbalimbali za wanahabari. Hii ni ishara kwamba wizara inafanya kazi kwa karibu na wadau wengine au wadau wake. Nitumie fursa hii pia kuwapongeza wanahabari waliochaguliwa au kupata tuzo mbalimbali kimataifa. Naomba niwatambue wachache ambao baadhi yao nimewaona wako hapa. Wa kwanza Bi Beatrice Bandawe. Yuko wapi? Aliyepata tunzo ya mwanamke kiongozi katika chombo cha habari kutoka Umoja wa Magazeti Duniani One Africa IFRA. Ni mara ya kwanza tunzo kama hii kutolewa kwa Mtanzania. Tunamshukuru sana. Lakini pili, Bwana Emmanuel Ernest Sungura aliyechaguliwa kuwa mwenyekiti wa kwanza wa mtandao wa mabaraza huru wa Afrika. Asante sana kwa kutuheshimisha. Tatu, mdogo wangu Deodatus Balile aliyechaguliwa kuwa rais wa Jumuiya ya Wahariri Mashariki mwa Afrika. Na nne, Bwana Kajubi Mukajanga ambaye alichaguliwa kuongoza Baraza la Vyombo vya Habari Afrika Mashariki. Sasa hawa kwa niaba ya wote wengine tunawashukuru sana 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 kuiwakilisha Tanzania vizuri.